Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, mtoa tafsiri wa ndoto, lakini mimi pia ni mnajimu wa mambo ya nyota. Lakini siku ya leo tuko katika vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya uganga wa jadi, namna gani mtu anaweza kujifanyia tiba yeye mwenyewe kupitia mambo ya uganga wa jadi, na mtu huyo akaweza kufanikisha jambo lake lolote bila ya kwenda kwa mtaalamu yoyote. Itambulike kitu ninachoelekeza hapa ni kitu ambacho kama wewe mtu una vifungo, labda una nuksi, mipango yako haiendi, una ahadi zako hazitimii, labda kuna mtu anakusumbua kwenye kukumdai deni lako ama ahadi yako yote aliyokuwa amekuahidi mtu kisha anakuzungurusha kutimiza ahadi hiyo, hichi ninachoelekeza ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia sana, na kitu hichi kimesaidia watu wengi, na waganga wa jadi tunatumia kafara hii kwa kuweza kumsaidia mtu ambaye aliyofungwa ama ana ahadi yake ama ana kitu chake ambacho kinakuwa ni kigumu kutekelezwa. Kwa hiyo ukifanya kafara hii ninachokuelekeza kupitia uganga wa jadi utaweza kufanikiwa kile ambacho unachokuwa kinakuhangaisha. Itambulika katika uganga wa jadi ziko vitu ambavyo vinaweza kufanyika mtu akaweza kufungukiwa na mambo yake ama akaweza kutimiza jambo lake ambalo lilikuwa lina uzito likawa kwa wepesi. Kwa siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya vitu vinavyoitwa nazi. Kama ni mtu mwenye kufuatilia vipindi vyangu, mimi Dr. Mandoto huwa natoa elimu ya kuweza kuwaelimisha watu namna ya kuweza kujisaidia wao wenyewe, na leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya aina hiyo. Sasa kama wewe ni mtu ambaye unaitambua nazi, nazi ni mti. Kuna mti unaitwa mnazi, mti huo unazaa vitu kisha vinakuwa ni nazi. Unachukua zile nazi kisha unazifua. Ehe, unaweza ukapata nazi, lakini inashauriwa nazi iwe ni nazi iliyokomaa vizuri, iwe nazi kavu, na kama ikiwezekana upate nazi mdondo. Nazi mdondo ni nazi ambayo iliyokaa kwenye mti wake wa mnazi mpaka ikakauka na ikaanguka yenyewe bila kuanguliwa. Inashauriwa sana utumie nazi hizo kwa ajili ya kufanya hichi ninachokuelekeza. Lakini kama itakosekana, unaweza ukatakiwa utafute nazi tu iliyokomaa vizuri, yaani utafute nazi ambayo iliyokomaa ndio unaweza kufanyia kitu hichi ninachokuelekeza. Hii ni kafara ambayo inayofanyika katika uganga wa jadi, na leo nitakuongoza ili na wewe uweze kujifanyia wewe mwenyewe. Kama una mganga ambaye unayemwamini unaweza ukamwendea akakuongoza, au kama itakupendeza unaweza ukanifanyia mimi Dr. Mandoto mawasiliano ili nikuongoze vizuri. Lakini kama utakuwa ni mtulivu, naamini utaelewa hichi ninachokuelekeza na utaweza kukifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe ni mtu mwenye ahadi, labda ni mwanamke una ahadi ya uchumba, kuna mwanaume anayekuahidi kukuoa lakini kila siku anakuwa anakuzungurusha, anakupa ahadi, anakurusharusha, unaweza kutumia hii kafara ninayoelekeza. Kama wewe ni mtu unayemdai mtu, kuna mtu unamdai pesa yako, umemfanyia kazi lakini mtu huyo anakuwa anakuzungurusha, basi unaweza ukatumia kafara hii ninayoelekeza. Labda kama wewe ni mtu ambaye kuna jambo lolote lile unaoahidiwa lakini halitekelezwi kwa wepesi, unaweza ukatumia kafara hii, iwe kwenye kazi, iwe kwenye mapenzi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye jambo lolote lile, unaweza kutumia kafara hii. Unatafuta nazi mbili, unaenda sokoni unakwenda kununua nazi mbili ambazo ni kavu zilizokauka vizuri. Ukija nazi hizo unazikwangua vizuri, unazipaa mpaka zinakuwa kama hivi zilivyo hizi. Yaani kuzipaa maana yake ni kuchukua kisu kisha unakuwa unazisafisha nazi hizi kwa kuzikwangua ule uchafu wake wa juu ili ziweze kubaki kuwa ni nyeupe kama hivi, zimetoka manyavunyavu yale yote yaliyokuwa yako kwenye ile nazi. Baada ya hapo utachukua kitu kinaitwa maka peni. Maka peni ukichukua utaandika nyota na mwezi katika hizi nazi. Utaandika nyota juu, mwezi utakuwa uko chini ya hiyo nazi. Ukishamaliza kuandika juu ya mwezi utaandika jina la yule mtu unayetaka kutimizia ahadi yako. Kama ni mwanamke unataka mwanaume akutimizie ahadi ya kukuoa, ina maana utaandika jina lake juu ya ule mwezi. Alafu jina lako wewe utaandika juu ya ile nyota, alafu jina lako wewe utaliandika chini ya ule mwezi ambao uliokuwa umeuandika. Ukishafanya hivyo, utachukua nazi zote utaziandika hivyo. Nazi ya kwanza ya mkono wa kulia utaiandika nyota na mwezi utauandika chini. Jina la huyo mtu unataka kutimizia ahadi utaandika kwenye nyota, jina lako wewe unataka utimiziwe hiyo ahadi utaandika kwenye mwezi. Utaandika nazi zote hizo mbili. Ukishamaliza utachukua udi. Udi ni zile udi za vijiti. Kama utakosa udi utachukua ubani. Utachukua ubani ama udi kisha utawasha. Kama ni udi au kama ni ubani utawasha moto, alafu utazifusha nazi hizi. Ukishazifusha utatia nia kwa yale unayoyakusudia. Kama mimi fulani bin fulani nataka fulani bin fulani namdai pesa yangu, naomba anilipe. Na huyo mtu unayemdai kama ni deni utaandika jina lake kwenye ile nyota, alafu wewe unayedai jina lako utaandika kwenye mwezi. Ukishaandika yote utatia nia. Kama ni mapenzi utatia nia ya mapenzi, kama ni kudai utatia nia ya kudai, Kama ni kazi utadai, utatia nia ya kazi kwamba nataka fulani bin fulani anipe kazi au kampuni fulani inipe kazi. Ukishamaliza kufanya hayo, utatakiwa utoke uende kwenye mti mkubwa, lakini mti huo ni lazima uukute kwamba umezaa. Yani kama ni mwembe uukute uwe una maua ama una vile vidakwa vidogo. Yani mti wowote utakaofuata kwenda kufanya hii kafara inayoelekeza ni lazima uukute kama una maua ama una vitunda vidogo vidogo, yani ndio unaanza kuzaa. Utafika kwenye huo mti, utaangalia linakozamia jua, kisha utakaa utaangalia linakozamia jua, utatia nia kama ile uliotia kwenye udi wa au ubani uliokuwa unafusha. Mimi fulani bin fulani, kama kuna vifungo vilivyofungwa katika mwili wangu leo naweza kuvizamisha vifungo hivyo kabla linavyozama jua hili, basi vifungo hivyo vizame visiwe katika mwili wangu. Fulani bin fulani anilipe deni langu, au fulani bin fulani anioe, au fulani bin fulani akubali nimuoe, au nipate kazi kwenye kampuni fulani kulingana na shida yako. Ukishatia nia hiyo, nazi moja ya mkono wa kulia utaifukia kule linakozamia jua, nazi moja utaifukia linakozamia jua, na vyote utanuia kwa manuizi. Linakotokea jua utatia nia kwamba niweze kupata, kama itakavyotoka jua la kesho, basi litoke na baraka zangu, niweze kufanikiwa kupata kitu fulani. Kama ni mchumba ataka kuoe, utataja jina lake na kisha utatia ile nia yako. Kama ni deni unataka kulipwa, utataja jina unayemdai, utataja nia yako kwenye kule linakotokea jua, kwamba kesho kutakopambazuka likitoka jua, basi fulani bin fulani anikumbuke, anitolee posa, anioe, au anilipe deni langu, au afanye kitu changu chochote kile, ili mambo yangu yaweze kwenda vizuri. Ukishamaliza kufukia nyazi hizi, basi utarudi nyumbani kwako, utakaa kwa muda wa siku 7. Lakini ukishafukia kwenye ule mti, vile vile utabandua magome kwenye huo mti ambao uliokuta unazaa na ulipofukia zile nazi. Utaanza kutoa linakozamia jua, utakuja kubandua huku linakotokea jua. Magome hayo utakwenda kutumia kuoga kwa muda wa siku 7 ukiwa unatia nia. Utakaa kwa muda wa siku 7. Siku ya 7 utarudi kwenye ule mti, utafukua nazi hizi. Utafukua nazi ile upande ule wa mti ule unakozamia jua, kisha utatia nia, utaipasua chini ya ule mti. Na utakwenda kufukua nazi ya kule lilikokuwa linatokea jua, utaenda kutia nia ya kufungua lile jambo lako unalikusudia, utapasua nazi hizo. Kisha pasua, unatoka hapo, usiangalie nyuma, na utaona mambo yako yatakwenda kufanikiwa, jambo lako litakwenda kupata wepesi na mambo yako yatakwenda kufunguka. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, na naamini kwa kafara hii ya nazi nilizokuelekeza utakwenda kufungua mambo yako mengi, utakwenda kufungua watu unaowadai, utakwenda kufungua ndoa yako kama una mambo ambayo hajakwenda vizuri kwenye ndoa yako, una mchumba anayekuahidi mambo, ukifanya kafara hiyo utakwenda kufungukiwa. Unatafuta kazi, ukienda kufanya hicho nilichokuelekeza utakwenda kufungukiwa na utafanikisha jambo lako lote. Ieleweke kwamba hicho nilichokuelekeza unaweza kukifanya wewe mwenyewe nyumbani kwako kwa maelekezo yangu bila ya kutumia mganga, lakini kama ukiona kuna uzito unaweza kufanya hiyo kupitia mganga ambaye unayemwamini. Bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28, lakini nipigie namba hiyo kuniuliza jambo lolote lile ambalo unataka kuniuliza ili niweze kukupa elimu. Kama mambo yako ya biashara hayaendi vizuri, kama kuna jambo lako tena kusumbua, una magonjwa, una maradhi, una mahitaji yote juu yanayohitaji mambo ya tiba asilia na uganga wa jadi, nipigie Dr. Mandoto niweze kukusaidia. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.